Kwa jina mimi naitwa Prisca Mwingira. Nimepata shida ya figo kwa takribani kama mwaka mmoja. Kwa hiyo nimekaa ndani ya mwaka mzima nikiwa nafanya dialysis. Wakati huo nafuatilia process za kupandikizwa figo. Mwanzoni kabla sijapandikizwa nilikuwa na hofu kidogo kwamba itakuwaje nikishawekewa figo, kwamba itakuwaje, nitaendeleaje, nitafanya nini? Lakini baada ya kupandikizwa figo nimeona kwamba ni kitu cha kawaida, cha msingi unakuwa tu na maumivu kidogo kama mshono vile ukipasuliwa. Lakini baadaye kama wagonjwa wengine wanavyofanyiwa operation labda ya uzazi, operation ya kichwa, operation ya mguu, kwa ndivyo inavyokuwa. Hakuna shida yoyote. Kwa hiyo ukishapandikizwa, na mimi baada ya kupandikizwa sijapata changamoto yoyote, namshukuru Mungu kwamba unakuwa tu unaendelea vizuri. Utakuwa na masharti machache tu ambayo utapewa na daktari ya kufuata kama dawa, lakini baadaye unakuja unakaa sawa tu kama hivi mnavyoniona, kwa hiyo hamna shida yoyote. Mwanzo wakati naambiwa kwamba unaenda kufanyiwa operation, niliwaza mengi kwamba unajua kama tulivyozoea kwamba ukisikia operation unajiuliza operation inakuwaje? Lakini baada ya kupewa counseling unakutana na wenzako ambao wengine wameshafanyiwa, wanakupa ushauri, wanakuelekeza jinsi inavyokuwa kwamba hamna shida yoyote. Basi unajikuta kwa kuonana na wenzako vile unajikuta na wewe hofu inatoka. Unakuwa tu kawaida. Basi baada ya kufanyiwa operation namshukuru Mungu na mimi nikazoea yale mazingira, nikaona kama vile walivyoniambia wenzangu kwamba ni kitu cha kawaida na namshukuru Mungu mpaka sasa hivi.
Imechukua muda gani?
Operation ilichukua kama masaa 3 au 4 hivi.